Yaani waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, msingi wa mafanikio katika haya maisha yetu ya dunia mpaka maisha ya akhira itategemea kiwango cha uchamungu wa mtu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, na mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule atakayewazidi wengine katika uchaji Mungu. Namwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa wanaofanya juhudi ya kujipamba na uchamungu na atufufue tukiwa katika hali ya wachamungu. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu tuko katika wajibu wa malezi kama Waislamu, kulea, na tulikuwa katika kanuni za msingi za kuzingatia wakati wa kulea wale ambao tunawatazamia kuwalea katika watoto, katika wenza, katika ndugu jamaa na marafiki, katika watumishi wetu na kadhalika na kadhalika. Tukasema kila aliye chini yako ambaye una nafasi ya kumlea, kwetu sisi ni hitajio letu kwa ajili ya Uislamu. Kila ambaye yuko chini yako, wewe ni mlezi wake kwa namna moja au nyingine. Wakati mwingine inawezekana mkawa pia ni marafiki tu, lakini ukawa na mwenendo mzuri wa Uislamu, unahitaji kumwambukiza, kumlea mpaka awe na tija katika Uislamu. Ni muhimu sana kwamba kila ambaye unakuwa umekutana naye katika maisha umfanye awe na faida katika Uislamu. Tulikuwa kanuni namba 4, nayo ilikuwa ni kanuni ya kumzingatia mtu alivyo kihistoria, kimaumbile, kiumri, kikabila, kiujuzi na kadhalika, ili uweze kumchukulia kwa taratibu au kwa namna ambavyo inatakikana. Umchukulie mtu alivyo kabla ya kumhukumu, ili namna yako ya kulea isije ikakiuka kanuni hii ya mapito aliyoyapita mtu ambaye unamkusudia. Unaweza kumkosa kwa sababu ya kukiuka kanuni hii. Na tulikuwa katika kanuni ya jinsia, tukasema kipengele cha jinsia katika hii kanuni ya kumjua mtu alivyo kimaumbile, lakini pia kimaisha. Tukawa tunaangalia kanuni za kimaumbile ambazo ni general, ni jumla kwa kina baba na kina mama au wanaume na wanawake. Mwenyezi Mungu amewafanya kuwa ni tofauti. Walaisa dhakaru kal untha, alisema mama yake na Maryam baada ya kumzaa Maryam, naye alikusudia amzae mtoto wa kiume, akasema inni wada'tuha untha, rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal untha, Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, nimezaa mtoto wa kike na matarajio yangu kwa nadhiri niliyokuwa nimeiweka nitaraji nitapata mtoto wa kiume ndiye ataweza hayo mapambano. Walaisa dhakaru kal untha, na mwanaume na mwanamke hawawezi kuwa sawa, kuna tofauti. Baadhi tuliziona, lakini katika zingine ambazo ni rahisi kuziona na kuzichunguza ukazifanyia kazi, maumbile ya mwanamke na mwanaume katika kuongea. Wanawake wamejaliwa maneno mengi sana, lakini wanaume hawana maneno mengi. Wasiposomana wakajuana hizi tofauti za kimaumbile, mnaweza kukwazana mkashindwa kutoa lile zao linalokusudiwa, mkabaki kwenye magomvi, mnavurugana na mwisho mnaachana.
Lakini kinachowasababisha ni kule kushindwa kujuana tofauti zenu kimaumbile. Sasa bahati mbaya inayojitokeza kwamba wakati mwanamke anaongea sana, anataka kila atakaloliongea mwanaume atie neno, ashiriki, jambo ambalo haliwezekani kwa sababu na mwanaume naye hajaumbwa hivyo. Lakini kwa upande mwingine mwanaume naye asipojua hiyo tofauti anaweza akamuona kama mwanamke ana shida, kumbe ni masuala ya kimaumbile, hamwezi kuwa sawa. Mkajuana tu, ukamvumilia mwenzako, unaongea maneno mengi, anatia moja, aujue hii ndivyo walivyoumbwa, hapana shida. Lakini pia ukamvumilia mwenzako, unasema moja, anasema mengi, ni vitu vya kawaida na ni katika mambo ya kimaumbile. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuta mwanaume anazongwa na mambo mengi, lakini hasemi. Hata mkienda katika kadhia, mwanamke amefika pahala amekwenda kumshtaki mwanaume, inawezekana mwanaume ashasongwa na mambo mengi, lakini kusema kwake ni kidogo tu. Ndivyo ilivyo, kama tulivyosema kwamba mwanaume ni mtu wa kupotezea, lakini mwanamke hasomi alama za nyakati. Hivi ni vitu vya kawaida ambavyo ni lazima vitu vya kimaumbile unapotaka kulea uvijue vyema. Mwanamke kuna wakati anakuwa katika hali zake tofauti na mwanaume, ada za kawaida za kimaumbile, emotion zake, hisia zake, wakati mwingine anaweza kuathirika kwa sababu ya hali hiyo aliyomo. Labda nishare nanyi siku moja, wakati mmoja tuko shuleni, nikapita, mwalimu anamwambia msichana piga magoti. Ni mwalimu anamwambia mwanafunzi wa kike piga magoti. Yule msichana amegoma. Sasa nikaona tukio la aina gani hili? Sasa napita nikamwambia fulani piga magoti, akapiga magoti. Sasa bahati mbaya yule alikuwa ni mwalimu, mimi niliyemwambia piga magoti nilikuwa mwanafunzi. Akapiga magoti kwa amri ya mwanafunzi, kakataa kupiga magoti kwa amri ya mwalimu. Sasa sina ninachoweza kufanya hapo. Baada ya tu kupiga magoti mimi nikaondoka zangu. Sasa baadaye nikamwacha kama siku moja, jioni kabisa nikamuita, nikamuuliza, wewe umeswali dhuhuri? Akaniambia sijaswali. Kwa nini? Anasema siswali, yani ana dharura za kisheria ambazo hazimruhusu kuswali. Nikamwambia okay. Akaenda. Baada ya siku kama tano nikamuita, nikamwambia unakumbuka kile kitendo ulifanya kwa mwalimu? Akaanza kulia, anasema sijui ilitokeaje, lakini nimeshaenda na nimemuomba msamaha. Unaweza kuimagine, usipozingatia, unaweza kutafuta sababu hapa ambayo ilimfanya wakati ule asipige magoti. Kumbe kilichokuwa kimesababisha kwa wakati ule ilikuwa ni emotion ambayo hisia ambazo zipo kwa wakati ule kulingana na hali ambayo imemuingia, ambayo ni dharura ya kisheria isiyomruhusu kutekeleza ibada ya sala. Anapokuwa katika mazingira kama yale, anapata wakati mgumu. Wewe ambaye ni mlezi wake unaweza kuwa mwepesi kabisa kumhukumu kwamba huyu mtoto ni jeuri, ameshindikana, amekuwa hivi. Bahati mbaya ni jambo linajitokeza katika kila mwezi. Kwa hiyo ni rahisi kumhukumu kwamba huyu anarudia, sio mara ya kwanza. Kumbe bahati mbaya inajitokeza katika nyakati ambazo anakuwa katika ile hali. Utamkosa, utashindwa kumlea, utashindwa kumpata, kumbe umeshindwa kumsoma kwa sababu ya yale maumbile. Wanaweza kuwa ni watoto wetu, wanaweza kuwa ni wanafunzi mashuleni, wanaweza kuwa ni wenza wetu majumbani, wanaweza kuwa wa namna tofauti.
Kanuni ya kumjua mtu, men are from the Mars, women are from Venus, kwamba wanaume wanatoka kwenye sayari ya Mars na wanawake wanatoka kwenye Venus, kwa maana wanatoka kwenye sayari mbili tofauti, wakiwa na namna tofauti za mitazamo, namna tofauti. Na yote haya Mwenyezi Mungu ameyafanya ili kurahisisha maisha yapate kwenda. Hitajio letu sisi ni kujuana tu, ukajua hili jinsia ya kike ina 1 2 3, utaitreat hivi. Sikwambii kuna watu wengine wanaweza kuingia katika hali ya ujauzito. Wakipata hali ya ujauzito, kuna hisia pia zinaweza kuingia zikaathiri ule mustawa wa kijamii. Ni lazima mtu awe na uwezo wa kujua haya. Akishindwa kujua, unaweza kushindwa kumlea mtu ambaye tunamkusudia aje katika Uislamu, kumbe ni kwa sababu umeshindwa kujua tofauti zilizopo katika maumbile au katika jinsia. Tuna tofauti ya vipawa. Mwenyezi Mungu ametofautisha uwezo wa kuona mambo baina yetu sisi. Sote ni Waislamu, lakini kwa namna Mwenyezi Mungu alivyojalia uwezo wetu wa kuona unakuwa ni tofauti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhukumu mtu kutegemea na dhamira aliyonayo katika moyo. Mnaweza kuwa na dhamira njema kabisa, lakini kila mmoja akalitazama jambo katika muono tofauti. Mkishindwa kuona hivyo, mnaweza mkakwazana na mkaona mtu huyu ameshindikana, hawezekani, ukamwacha mtu angeweza kuleta faida kubwa katika Uislamu. Vile vipawa, uwezo wa kuona mambo ni tofauti na inaweza kuathiriwa na mazingira ambamo sisi tunaishi. Kwa mfano, chukulia swala la umri. Umri, watu ambao wamekwenda umri mrefu na watu wenye umri mdogo hawawezi kuwa sawa. Lakini kuna wakati mtu mzima anaona mambo katika upeo fulani kwa sababu ya utu uzima wake, alafu kijana wa level ya kawaida hajapata upeo wa kuona. Hapa mnatengeneza mgogoro. Kila mmoja anatakiwa tu ajue, lakini huyu ambaye ni mtu mzima anatakiwa aone zaidi, kwa sababu yeye ana upeo wa kujua kwamba hii ni rika hili, kwa sababu ameshalipita rika hili, haliwezi kuwa na upeo kama niliyokuwa nao mimi. Kwa lazima nijue namna ambavyo naweza kwenda naye. Umri, na kila mtu mchukulie kwa namna yake. Nitakupeni mfano. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake. Sina hakika kama mmewahi kusoma katika historia mkamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya riadha na Bi Khadija, kufanya riadha na Bi Khadija, ama akamchukua Bi Sauda anamuuliza, unataka kwenda kuangalia michezo? Nikupeleke ukaangalie michezo. Huikuti katika historia. Lakini ukaenda kwa Bi Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya naye riadha. Lakini angalia umri wa Bibi Aisha. Alichozingatia Mtume ni umri, kwamba huyu nimemuoa, lakini kuna mambo mengine usipokuwa naye atatafuta mwenyewe pa kuyakamilisha. Kwa cha kufanya ni kwamba unaona ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini anapata nafasi ya kufanya riadha. Pengine angemwambia Bi Khadija, Bi Khadija anasema wewe mwanaume mzima kabisa unataka kufanya haya mambo. Lakini anapomwambia Bibi Aisha, Bi Aisha anaona nimejali, amenijali. Kumbe nini kilichozingatiwa pale ni umri. Wanafanya riadha. Na Mtume sio kwamba hana mbio, lakini anamuacha. Wanakimbia alafu anamwachia nafasi, kwa sababu ile riadha sio ya Mtume, ni maalum kwa Bi Aisha, ili apate furaha.
Kwa hiyo anamwacha, anakwenda, akifika mwisho amemshinda, anafurahi na anaruka, anasema nimekushinda. Ndio furaha yake. Hilo huwezi kulikuta kwa Bi Khadija. Lakini pia siku nyingine anamuonyesha kwamba ile nilikuachia tu. Wanapofanya riadha anamzidi Mtume sallallahu anamzidi Bi Aisha. Bi Aisha anaanza kulia. Anamwambia sikiliza, hii nilikuwa nalipa ile. Hii ilikuwa nalipa ile, sio kwamba nimekushinda. Kwa maana yake akimpa nafasi nyingine atakuwa anamwacha anashinda. Anachocheza nacho hapa ni saikolojia ya umri. Sasa kwetu sisi tunalea, lakini bahati mbaya mtu anaweza kudhani mtu anayemlea katika umri mdogo anaweza kuwa na upeo sawa na wako wake. Na hapo unaweza ukakuta mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia na upeo mkubwa, ima ni katika umri, anaweza kuwa ni upeo mkubwa, ima ni katika elimu, lakini anachojalia ni kwamba huyu anachotakiwa kufikiri atakiwa afikiri sawa sawa na mimi. Pale unaweza ukamkosa mtu ambaye unaongeweza kumlea kwa sababu ya kutozingatia huo utofauti. Yaani kama ni mtoto mdogo akakuchukia kabisa, hataki kufata maelekezo, na wewe pia ukafika pahala ukamchukia kwa sababu anaonekana haelekezeki, kumbe shida ni kidogo tu. Wewe unadhani uwezo wako na upeo wako wa kuona unakuwa ni mkubwa, upeo wa yule ambaye unamlea ni mkubwa sawa na wa kwako. Kwa hiyo majumbani unaweza ukashangaa, nashangaa mtoto anatoka anakwenda jirani kuangalia TV, imekuwaje? Yaani unachoangalia wewe unaona kama vile TV haina maana kwa upande wako. Lakini pia anaweza ukamtuma akaenda sehemu akakutana na watu wanacheza mpira, akaacha ulichomtuma akaingia kucheza mpira. Unaanza kuhangaika kumtafuta, ukimkamata atajuta. Anas bin Malik, huyu ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja katika mambo anasema sitoyasahau katika malezi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema siku moja amenituma kitu, nimekwenda, nilipofika njiani nikakuta watu wanacheza. Alikuwa bado ni kijana, ni mtoto, akakuta wenzake wanacheza. Asema akasimama yeye kuangalia ule mchezo, akavutiwa, akasahau alichotumwa. Mtume anasubiri, yeye hachezi, lakini kavutiwa, anaangalia. Mtume hangaika katika kutafuta, mara akamkuta yuko amesimama, akamwendea taratibu, alafu akafika akamgusa, akamwambia Anas. Ndo anakumbuka, nimetumwa. Akapata wasiwasi kwamba sasa leo itakuwaje. Akamuuliza swali tu, ushaenda umeniletea kile nilichokutuma? Akasema hapana ya Rasulullah. Basi nenda mara moja, nenda mara moja uniletee, alafu je uangalie mchezo. Anas bin Malik anasema haya malezi sitawahi kuyasahau kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka uchukue mfano, wewe uvae viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu mwanao au mtu yeyote ambaye umemtuma achukue nafasi ya Anas. Hivi wakati unamvizia taratibu ili umshike, utakuwa unakusudia nini? Ili umuulize, umeniletea mtoto wangu? Nenda mara moja alafu je uangalie. Tunadhani ndivyo tunavyolea, na tunadhani tunaweza kuwa na mlezi bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani utakapokuwa unamvizia pale ni kwamba yani asije akachomoka, atajuta. Mwisho yote atengeneza uhasama, na ile heshima ambayo watoto wanaionyesha kwetu sisi inakuwa ni heshima bandia, sio halisi. Kilichofanyika hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichozingatia ni kwamba huyu ni mtoto. Kwenye ishu ya mchezo automatic atakuwa amevutiwa. Ni rahisi sana kusahau hili jambo. Ndio maana tunawaambia hata walimu, kwa mfano wanaofundisha nursery, level ndogo za primary, mtoto haji shule kusoma. Mtoto anakuja shule kutafuta company ya kucheza nayo, na walimu wanaohusika ni mashahidi hapa.
Mkiwaweka kwenye chumba pale wakakaa zaidi ya nusu saa, hawajarukaruka, hawajatoka wakacheza, yani wanaona kama nyewe mmewaweka jela. Kwa kinachotakiwa, manake mwalimu pale anachofanya ni kujirudisha kwenye level ya wale watoto. Dakika ngapi kadhaa baada ya pale ni kuruka na kusoma kwao pia ni kupitia njia za kuimba, kuruka, kufanya nini. Pale unachofanya nacho ni kucheza na ile saikolojia ya yule mtoto ili aweze kusoma unachokitaka ambao ni cha kwako kupitia katika jambo lake ambalo ni kucheza. Ukikosea hapo unaweza kumkosa khalifa, alafu akaja mtu ambaye ana mbwegemo wa kitwaghuti, yeye akafanikiwa na akampeleka mtu katika utwaghuti. Kwa hiyo suala la kumjua mtu alivyo na maumbile yake na tofauti zilizopo ili uweze kwenda naye ni katika mambo ya msingi sana kwenye malezi. Kuna suala la ujuzi, tofauti iliyopo kati ya ujuzi. Moja katika vitu ambavyo naweza kusema tumekosa wataalamu wengi, yani kuna ujuzi na ujinga. Leo Mwenyezi Mungu amejalia kuna watu katika ulimwengu wamejaliwa kwamba wao ni wajuzi, wanaweza kuwafundisha wengine. Lakini katika vitu ambavyo naweza kusema vimetukosesha wataalamu ni walimu wa mahesabu shuleni. Kwa mfano, natolea mfano ile mwalimu kujalia kwamba anapouliza 2 mara 2, yes, ameshapata jibu, kuashumu kwamba huyu mtoto lazima awe amepata jibu. Hilo peke yake kushindwa kujua kuna tofauti kati yangu mimi kwa umri niliyopitia na elimu niliyofikia, huyu mtoto hawezi kuwa na ule upeo, na akajuri arudi nyuma kwamba na yeye wakati ule alikuwa hana uwezo wa kufikiri kama anavyoweza kufikiri sasa. Lakini wakati mtoto anaulizwa 2 mara 2 ameweka mkono hivi na rula imenyanyuliwa hivyo, wewe utafikiria 2 mara 2 au utafikiria hii rula ikitua itakuwaje? Mwisho wa yote mtoto anachukia masomo kabisa, anachukia kabisa. 2 mara 2 umeshanyanyua, kama ni fimbo au kama ni rula. Mtoto anakana anatetema, atafuti tena ile mbili, anawaza tu hii rula ikitoka kwenye mkono wangu itakuwaje? Mwisho wa yote mnakwenda mnakosa wataalamu kwa sababu watu wameshindwa kulearn, wameshindwa kujifunza tofauti zilizopo katika maumbile, katika masuala ya binadamu. Kwa unapomlea mtu ili tuweze kumpata khalifa, ni lazima uzingatie. Unaweza ukamkuta mama ni mtu mzima, ameweka kioo chake pale, unamkuta mtoto amekipasua. Mtoto kumbe anachoangalia, mmeshaona katika baadhi ya mitandao watu wanaweka kama michezo hivi, lakini uhalisia. Mtoto anaangalia pale kwenye kioo, lakini anazunguka nyuma kwenda kuangalia namna alivyoingia, yani ameingiaje kwenye kioo, ndio uwezo wake. Kumbe kila wanavyokwenda anafikiri kuna siku nataka kujua mimi humu naingiaje. Sasa mwisho anatafuta jiwe, anaamua kupasua kile kioo, yuko kwenye utafiti. Sasa mtoto wako kumbe ana upeo mkubwa wa kufanya utafiti, na wewe umefanya uzembe kwa kukiacha kioo ovyo. Mwisho wote unakuja namwambia, unajua kioo nimenunua shilingi ngapi? Sasa atajua shilingi ngapi? Yeye atajua wapi? Huo upeo atautoa wapi? Mwisho mnatengeneza ugomvi, anakuona ni mtu katili, mtu haufai, kumbe ni kwa sababu ya kushindwa kuzingatia tofauti iliyopo baina yako kiumri na yule mtoto. Sasa likewise, hata ukienda kwenye makampuni unakuta watu wazima ambao wameshakuwa na upeo mkubwa, wanaona mbali, halafu wanakutana na vijana rika hili wanaita watoto wa mwaka 2000, hao wanaitwa wa mwaka 2000. Unaanza kuona anavyofanya, hana vision, hana nini. Wewe uchapita, una umri mkubwa, unaanza kuona kama vile hata nifaa. Utabadilisha kila mtu, unamtoa kila mtu. Mwisho wote ni kwamba hautamuona ambaye anaweza kuwa sawa na wewe. Ile commitment ulionayo haiwezi kuwa sawa exactly sawa na ya kwako. Kwa hiyo kuna subira inahitajika hapa, kuvumilia na kumlea mtu mpaka aende afike pahala awe mfano wako. Hali ya maisha pia inaweza kuchangia mtu akawa na namna tofauti na ikamwathiri kwa namna moja au nyingine.
Kuna clip inatembea sana katika mitandao kwa muda mrefu kidogo. Mtoto kwa mfano yuko shuleni, anakwenda kila siku anachelewa. Akifika tu mwalimu anamwadhibu mtoto mpaka akazoea. Atakuwa anachelewa kila akifika tu ananyosha mkono, kwa sababu anajua kinachofuata. Baadaye mtoto akaanza kuwahi, anaulizwa, vipi leo imekuwaje ukawahi? Anasema siku zote nilikuwa siwezi kutoka mpaka nimshughulikie baba yangu mzazi, alikuwa anaumwa. Sasa lazima mimi ndo nipike chai, ndo nimsafishe, ndo nifanye hivi. Lakini hivi tunavyozungumza amefariki, kwa hiyo sina kikwazo tena. Hivi kwa mfano wewe ndiye mlezi ambaye unamwadhibu siku zote, unaweza ukaipataje hii katika nafsi yako? Kila mmoja ajaribu kutafakari hali ya maisha. Lazima ujue hali ya maisha hii ikoje. Kwa mfano mashuleni tunasisitiza, tunasema mtoto ukimkuta amevaa viatu tofauti usimwadhibu yeye. Hebu jipe time ufuatilie, ujue reason, upate sababu. Kwa sababu maisha yetu tunajua ni maisha ya mtu mmoja kuvaa nguo za watu sita. Kofia, mjomba anasema utakuja nitakupa kofia. Anasema hivi pale juu anavaa nini? Anasema shati jeupe. Anasema njoo utachukua shati jeupe kwangu. Sijui kaka anasema nitakupa suruali nyeusi. Alafu viatu ananunua shangazi. Ni mtoto mmoja, si ndio maisha yetu? Sasa unakwenda unakuta mtoto yuko tofauti na ilivyotakikana hasa, unamwadhibu. Anachukia shule, anachukia kwao, anachukia kila kitu. Unashindwa kumtoa khalifa. Kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kusoma mazingira. Kumbe ungefuatilia kidogo tu, ulikuwa na nafasi ya kuwaita wazazi nyumbani, unasema njoo tukae tuzungumze, mtoto ana shida gani? Mkaangalia kama jamii, mkashughulika na lile jambo, ataona kabisa kabisa. Sasa siku ukimuita ukamwambia bana, hivi viatu vaa, fanya hivi, vaa hiki, ataona hakuna watu kama nyinyi. Na mwisho wa yote itatokea kila utakachokitolea maelekezo kitakuwa kinafuatwa kwa namna nzuri, kwa sababu jubilatil qulub hubbu liman ahsana ilayhi, moyo ama nyoyo zimeumbiwa kupenda mtu anayefanya wema na kuchukia mtu anayefanyia ubaya. Kwa hiyo hali za maisha zinaweza zikakosesha watu. Sasa hao watu wanapatikana katika maeneo tofauti. Unaweza kuwa una mtoto wa kulea nyumbani, unaweza kuwa una mwenza kwa maisha yake namna alivyo, inawezekana nyumbani hali ya maisha ilivyo. Unaweza kuwa na watumishi ambao wako chini yako, lakini maisha yake namna yalivyo. Haya yote yanaweza kuathiri muamala wako na wao na ukashinda. Na sisi lengo letu kubwa ni kwamba upate nafasi ya kupenyeza fikra yako ya dini iweze kuingia. Usipojali ya kwake, yeye pia hawezi kujali jambo lako. Ni muhimu sana tuyazingatie haya ili tuweze kuzalisha makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaoweza kuleta tija katika dini ya Uislamu.